Huku nchi ikiadhimisha siku ya kuwakumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani, Ruth Machocho bado anauguza majeraha baada ya kunusurika katika ajali mapema mwaka huu. Machocho alipoteza mguu wake wa kushoto baada ya gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi kuvuka ukingo wa barabara na kuwagonga waliokuwa wakitembea kwa miguu.
There was a boda boda rider who was very close to me. We were actually having a conversation. I don't even know how I even survived. But my fellow person who was just close to me died instantly, and there were also injury. Matatu was knocked, the one that was just filling in passengers. And till to date, we're still trying to find out what really happened.
Japo bado anakumbana na mabadiliko katika maisha yake, Machocho ana matumaini kuwa ataweza kutembea tena kwa kutumia mguu bandia.
It's a journey and a half, a journey that needs lots of courage, lots of faith in believing that you're going to walk again, whereas you are not, like you're born an able human.
Machocho alikuwa miongoni mwa wengi waliojitokeza kuadhimisha siku hiyo katika kaunti ya Mombasa. Serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza mipango ya kubaini upya barabara katika jiji hilo ili kuhakikisha usalama wanaotembea kwa miguu na watumizi wengine wa barabara.
Idadi kubwa, kubwa ambayo wale watu ambao wanaopoteza maisha ni wale ambao wanatembea kwa miguu. So tukitumia engineering consideration, tunafanya kazi pamoja na agencies zingine kama KENHA ili tuweze kutengeneza barabara ambazo ni za kisasa, iko na mahali ambapo watu wanatembelea na mahali magari yanatembelea.
Kwa mujibu wa mamlaka ya NTSA, zaidi ya watu 3,000 wamefariki dunia katika ajali za barabarani mwaka huu, huku kuendesha kwa mwendo wa kasi, kuendesha ovyo na ulevi barabarani zikitambuliwa kama sababu kubwa za ajali. Kaunti za Nairobi, Kiambu, Nakuru na Machakos ziliongoza kwa maafa ya barabarani mwaka 2022.
Speeding has been a major risk factor, and it has killed a lot of people. And we are trying to actually sensitize the public and ensure that the county government and all the stakeholders that are involved to understand that we need to be able to sensitize the public about speeding.
Maadhimisho pia yalifanyika katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambapo mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KENHA imeanza kuweka kamera za trafiki kwenye barabara kuu ili kuwadhibiti wanaoendesha magari kwa kasi.
There is a process of trying to procure those cameras that will ensure that there is enforcement in terms of overspeeding, and we anticipate that with that measure we shall reduce accidents by 15 to 20%.
Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Naivasha Jane Kihara alizitaka shule za uendeshaji magari nchini kutathminiwa upya ili kubaini kama zinazingatia sheria.
The road signs, you'll see a driver just doing exactly the opposite. The road markings, when there is a yellow line, nobody really cares anymore. Let's take care of each other to reduce the road carnage.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24.